Bana wadau, leo niko Chanika. E bana, Chanika gani bosi? Chanika gani? E bana, niko Chanika Msumbiji, mjengo wapo. Mtaa wa Kariakoo, mjengo wapa. Vyumba vingapi ndani? Vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, dining room, sitting room. Niko Chanika mtaa Msumbiji, Chanika Msumbiji, mtaa wa Kariakoo. E bana, mjengo mkali sana wapo. Alafu bei hana musika, kuna fremu moja ya biashara nini yani hapa. Mazingira yake, bei yake anataka milioni 45 pesa za Kitanzania. Ukizungumzia nyumba kali, naye pia ni mojawapo pia katika nyumba kali. Mjengo umenyoka, nyumba kali, nyumba yenye mandhari mazuri, nyumba iko safi, nyumba iko poa. Hapa ni mazingira ya nje, baadaye nitakupeleka ndani muda wangu kapati kuona. Nyumba na vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Choo cha public, kuna master, kuna bafu ya public, jiko ndani, nafasi nje. Nimekuja mpaka mazingira hapo, nimepaki ndinga nje hapo. Na tabu majirani nini, mtaa uko safi kabisa ni hapa. Yes, twende nikupelekeni ndani mkapate kuona. Nyumba iko Chanika. Chanika, mtaa Msumbiji, almaarufu Kariakoo. Kisima cha maji chi hapa, nafunga mota yako ya maji kama kawaida, maji yanapanda ndani. Ipo hivi, nyumba imenyoka kabisa, ni nyumba iko poa hii. Bei yake milioni 45 tu pesa za Kitanzania. Ina eneo kubwa mpaka lote la kwake lote, kuna feremu hapo, eneo kama unavyoona ukizungusha fence maisha yanaendelea. Huko kote nakopita mimi ndani ya fence, yani ndani ya eneo chai fence tu. Nyumba iko hivi. Dalali wenu Hakwea sinki hapo kama unavyoona, dalali wenu Hakwea leo niko Chanika. Mtaa Msumbiji, mawe mawe kama inavyoonekana. Mazingira hapo hivi, nyumba iko poa kabisa. Bei milioni 45, nyumba iko Chanika, mtaa Kariakoo. Maeneo yanaitwa Msumbiji. Twende nikupeleke ndani ukapate kuona. Leo niko Chanika, dalali wenu Hakwea leo. Tuingilie ndani hapa moja kwa moja ukapate kuona mazingira. Ipo hivi. Mazingira hiyo hapo. Hapa jikoni, jiko kubwa tu.
Maji hayaingii ndani.
Jiko kubwa kabisa dau kama inavyoonekana.
Ah, maji ya nani?
Jiko liko vizuri.
Ya mabomba.
Hii hapa ni store kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Baki kidogo hapo ili kamera isikumulike kamera. Mazingira yapo hivi. Hapa ni sitting room. Sitting room hapa. Hapa ni dining room.
Unajua mabomba umeweka ndani kila kitu.
Hapa ni dining kama kunavyoonekana. Muda wangu mazingira yako poa kabisa.
Huku mbomba hamna.
Za maji za ndani?
Eh.
Ah, bado Ndio maana kule chooni sijapiga teliza sababu nilikuwa kipresa nikaona bora nipaache kwanza.
Naomba nipite kidogo hapo jamani. Iko hivi.
Ili nipishe bomba la maji na nini.
Mazingira yako poa kabisa. Chumba hicho hapo nini?
Yaani
Zindua.
Hii hapa choo ya public kama inavyoonekana.
kule chooni cheki sijapiga nani.
Na hii hapa nao ni chumba kama inavyoonekana. Vyumba vikubwa tu kabisa vya kizamani, mjengo wa kizamani, mivumba mikubwa mikubwa. Pako hivi.
Linakaa.
Unaona, bado sehemu malizaji wa tiles. Bei yake milioni 45 pesa za Kitanzania. Nyumba na mazingira mazuri kabisa dau. Toka nje kutana nipate kukurudisha nje, maisha mengine apate kuendelea. Dau. Nyumba ipo hivi, nyumba ipo poa. Babu we. Ungebaka unge nini basi kaba ndani basi huko. Sasa rafiki yangu kaba ndani, ukikaa nje wote itakuwa na nini? Kaba ndani huko. Mazingira hapo hivi, mazingira yako poa kabisa. Mazingira yamenyoka, mazingira mazuri. Nashukuru, asante muda wangu. Ndinga hiyo hapo hiyo. Shukuru, asante.